Yes, good morning mtu wa nguvu of course. Leo ni Jumanne ya tarehe 6 ya mwezi wa 6 of course, tarehe 6 mwezi wa 6 mwaka 2017. Jumanne ya kwanza kabisa ya mwezi wa 6. Karibu katika uchambuzi wa magazeti ya leo kutoka AyoTV na millardayo.com. Mimi ni David King kukufikishia taarifa zote hizi ambazo zimeandikwa kwenye magazeti ya leo, kuanzia habari za hard news, michezo mpaka udaku. Of course kwenye magazeti ya leo unaweza kutabiri kabisa kitu gani kitakuwa kimeandikwa kwa kiasi kikubwa sana. Magazeti ya kitaifa yote lazima atakuwa ameandika kuhusiana na msiba wa Mzee Ndesamburo ambaye jana alikuwa anaagwa Moshi mjini, kama ambavyo ilikuwa imeelezwa kwenye ratiba ya wiki iliyopita kwamba ataagwa kwa siku mbili, yani ambayo ilikuwa ni siku ya jana ambayo ilikuwa inafanyika kuagwa kwa maeneo mengi ambayo watu wananchi wengi wangepata nafasi ya kuaga kwa pamoja, alafu leo ndo mazishi yake yanafanyika rasmi huko huko nyumbani kwao Moshi. Anyway, tuone magazeti ya leo yameandika nini kuhusiana na issue hiyo ya jana. Upinzani njia panda, taarifa imeandikwa kwenye gazeti hili ukurasa mbele. Gazeti Mwananchi liko na taarifa hiyo. Hapa mbele kunaonekana kuko na picha ya jeneza la Mzee Ndesamburo likiwa imebebwa na wananchi pamoja na wanachama wengine wa Chadema. Lakini pia Mbowe na Lowassa walilia demokrasia mbele ya jeneza la Ndesamburo Moshi. John Mnyika waponza askari 6 bunge. Mkurugenzi mpya wa TWB kuangazia changamoto mbili, kwenye gazeti hili imeandikwa. Mdee na Bulaya kulipwa nusu mshahara miezi 10. Jinsi fisi wanavyotesa watu wilayani Kahama. Taarifa iko katika gazeti hili. Mtoto wa Karume kutoa ya moyoni kilichompeleka CUF. Ile ni gazeti la Mwananchi limeandika taarifa hiyo. Kwenye ukurasa wa 4 gazeti hili liko na taarifa hiyo kuhusiana na upinzani njia panda. Taarifa ikisema mgogoro wa uongozi ndani ya CUF, wabunge wa upinzani kudhibitiwa bungeni, kuzuiwa kwa mikutano ya vyama vya siasa na hata uteuzi wa viongozi wa vyama vya upinzani serikalini ni baadhi ya mambo ambayo yameweka upinzani njia panda. Licha ya vyama vya upinzani kulalamika mara kwa mara kwamba havitendei haki na kushirikishwa, suala la uteuzi wa viongozi wa upinzani kushika wadhifa wa serikali wadhifa wa serikalini unaweka njia panda zaidi. Huku nje ya bunge hali ikiwa hivyo, wapinzani wamekuwa wakilalamika kwamba hata ndani ya bunge wanadhibitiwa. Spika bunge Job Ndugai mara kadhaa amewatoa nje ya wabunge wa upinzani ama kwa pamoja au mmoja mmoja, na wakati mwingine huagiza kamati ya maadili kuwahoji wahusika na kuwachukulia hatua. Tukio la hivi karibuni ni la mwishoni mwa wiki wakati Ndugai alipoagiza askari kumtoa nje kwa nguvu mbunge wa Kibamba Chadema John Mnyika kwa madai ya kukidharau kiti cha spika. Spika amemsimamisha Mnyika kutohudhuria vikao vya bunge kwa siku 7. Hiyo haikuwa mara ya kwanza, mara kadhaa kiti cha spika kimekuwa kikiagiza wapinzani kutolewa nje au kusimamisha vikao au mikutano kadhaa. Na jana wabunge wawili wa Chadema Esther Bulaya na Halima Mdee pia walisimamishwa mpaka bunge la bajeti la mwakani. Hata hivyo, Chadema, CUF pamoja na ACT Wazalendo vimekuwa vikitikiswa kwa staili tofauti. Na taarifa zaidi kwenye gazeti hili unaweza kuendelea kuzisoma kupitia taarifa hii ya upinzani kuwa kwenye njia panda bungeni. Kwenye ukurasa wa pili gazeti Mwananchi liko na taarifa kuhusiana na Mbowe, Lowassa, Sumaye walaani ukandamizaji wa demokrasia mbele ya jeneza la Ndesamburo. Taarifa inatokea Moshi inasema mawaziri wakuu wastaafu Edward Lowassa na Frederick Sumaye jana walitema cheche katika shughuli ya kuaga mwili wa mbunge wa zamani wa Moshi mjini Chadema Philemon Ndesamburo. Mawaziri hao katika salamu zao za rambirambi walieleza masikitiko yao juu ya chuki kubwa inayopandikizwa nchini na jitihada zinazoendelea za kukandamiza demokrasia. Hata hivyo, hakuna kiongozi yeyote wa serikali aliyehudhuria shughuli hiyo ambayo hali ilionekana kuibua minong'ono kwa baadhi ya waombolezaji. Mwenyekiti mwenza wa Umoja wa Katiba Wananchi Ukawa James Mbatia alienda mbali zaidi na kusema kwamba hakukuwa na uwakilishi wa CCM unaofanana na sifa ya Ndesamburo aliyependa amani. Katika hafla hiyo kumwaga kitaifa iliyofanyika uwanja wa Majengo, wabunge wa CCM waliwakilishwa na mbunge wa viti maalum Esther Mmasi aliyedai kuiwakilisha pia CCM. Hotuba ambayo iligusa hisia za waombolezaji wengi ilikuwa ni ya mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe. Alisema hatua ya viongozi wa serikali na CCM kutohudhuria si tukio la bahati mbaya. Leo tumejenga taifa lenye hofu, watu wamekuwa waoga kwa sababu viongozi wameingiza hofu katika taifa letu. Watu wenye hatia wana hofu. Kukosekana kwa uwakilishi wa serikali mahali hapa si jambo la ajabu, alisema Mbowe, na kuongeza ni hofu ya hatia kwa sababu kwa heshima sana dada yangu Mmasi Esther, pole sana.
kwa kufika. Umekuja hapa kwa kujaribu kwamba unamwakilisha sijui serikali, sijui rais, hakuna. Mbowe alisema ameona vituko vingi katika msiba wa Ndesamburo kiasi kwamba anajiuliza inakuwaje wakati alikuwa mtu mwema na walitamani hata kumsindikiza kwa bendi ya polisi. Tukaenda chuo cha polisi tunaomba kuomba bendi ambayo mzee Ndesamburo alikuwa anawasaidia mambo mbalimbali. Brass band hii inakodishwa kwa shilingi 300,000. Tulikuwa tayari kulipa gharama hiyo, alisema Mbowe, na kuongeza, mkuu wa chuo anaogopa kutoa brass band, ananiambia mwenyekiti, ongea na IGP, yani mkuu wa jeshi la polisi. Yani Mbowe nimpigie IGP simu kumuomba brass band ya polisi mimi. Leo polisi wanaogopa kufanya kazi kwa sababu hawajui bwana mkubwa atafurahi ama atakasirika. Ni mambo ambayo si ya Kitanzania. Tukahitaji kiwanja cha kumwaga baba nacho tukanyimwa. Si kwamba kiwanja hiki cha majengo hakifai, ila kihistoria ya Moshi, uwanja Mashujaa kama unavyoitwa unastahili kuwa uwanja wa kuagwa mzee Ndesamburo. Polisi wakaweka mizengwe. Mbowe alisema walifanya juhudi kubwa ikiwemo kuwasiliana na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ambaye alimweleza kwamba anashughulikia, lakini hata hivyo ilikuwa ni ahadi hewa. Tulisema baba yetu ni kiongozi wa watu na sio wote tunaweza kuja uwanjani. Tukaona ni haki tumpitishe Ndesamburo katikati ya miji, lakini usiku tukaletea barua ya zuio la polisi. Kuna kiburi kinajengwa sana mikoa ya Kilimanjaro na Arusha. Naomba nimpelekee salamu Mheshimiwa Rais. Watanzania wote sisi ni ndugu, alisisitiza Mbowe ambaye pia ni mbunge wa Hai. Mwalimu Nyerere alitujenga tukawa tunapendana, lakini utawala huu wa awamu ya 5 unafanya matendo yanaonesha ubaguzi na tunaona uonevu usiohimilika kwa mikoa ya Kilimanjaro na Arusha. Taarifa hiyo unaweza kuendelea kuisoma kupitia kwenye gazeti hili la Mwananchi. Wakati pia mkurugenzi mpya wa TWB kuangazia changamoto mbili. Taarifa inasema mkurugenzi mpya wa Benki ya Wanawake Tanzania TWB Jafeti Justin ana kibarua kikubwa cha kurudisha hadhi ya benki hiyo pamoja na kutatua tatizo la tozo kubwa za riba katika mikopo inayotolewa kwa wanawake. Jana bodi ya wakurugenzi ya TWB ilimtangaza Justin kuwa mkurugenzi mpya wa benki hiyo akiwa na wasifu wa kufanya kazi katika benki za kitaifa na kimataifa. Alikuwa mkurugenzi wa benki hiyo kabla Justin. Margaret Chacha pia amestaafu. Mwenyekiti wa benki ya wakurugenzi wa bodi ya wakurugenzi ya TWB pia Bengisa alitangaza jana kwamba kupatikana kwa mkurugenzi huyo mpya. Taarifa zaidi ziko kwenye gazeti hili la Mwananchi. Mdee Bulaya kulipwa nusu mshahara kwa miezi 10, taarifa katika gazeti hili pia. Taarifa inasema wabunge wa Chadema Halima Mdee kutoka Kawe pamoja na Esther Bulaya kutoka Bunda mjini ambao wamesimamishwa kuhudhuria vikao vya bunge watalipwa nusu mshahara na posho zinazoambatana nao kwa miezi 10. Stahiki hizo kwa mujibu wa kanuni ya 75 ya bunge inayosema mbunge aliyesimamishwa hataingia tena sehemu yoyote ya ukumbi wa maeneo ya bunge kwa muda wote atakapokuwa amesimamishwa, na atalipwa nusu mshahara na nusu posho zinazoambatana na mshahara huo. Vilevile kutokana na uamuzi huo wabunge hao watakosa siku 65 za bunge zinazojumuisha siku 25 zilizobaki za bunge la bajeti linaloendelea, bunge la Oktoba na lile la Februari 2018. Vikao vya mabunge hayo mawili, la Oktoba na la Februari, kila kimoja kuwa na mikutano ya wiki mbili mbili. Wabunge hao pia walisimamishwa jana kwa azimio la bunge licha ya kutokuwapo kwa kuwapo kwao au kujitetea kutokana na tuhuma zilizokuwa zinawakabili za kudharau kiti cha spika. Tukutane bunge lijalo la bajeti, alisema jana spika wa bunge Job Ndugai. Bunge la bajeti huanza mwezi wa Aprili. Kufikia uamuzi huo, kamati ya haki, madaraka pamoja na maadili ya bunge ilisema iliwatafuta kwa simu wabunge hao lakini haikufanikiwa kuwapata. Taarifa zaidi zipo kwenye gazeti hili Mwananchi, unaweza kuendelea kuzisoma. Gazeti Mtanzania lenye ukurasa mbele limeandika kwa heri Ndesa pesa, maelfu wa mwaga Gwajima aliamsha dude msibani, Moshi ya zizima, viongozi wa serikali waingia mitini, lakini pia balozi Sisco Mtiro kuzikwa kesho Dar es Salaam, Mdee Bulaya wafungiwa mwaka mmoja. Taarifa hii kwenye gazeti hili Mtanzania. Taarifa zaidi kwenye kurasa za ndani, taarifa zinasema Mdee Bulaya kosa bunge, lakini pia balozi Sisco Mtiro kuzikwa kesho. Taarifa inasema alikuwa mkuu wa itifaki Ikulu Balozi Abdul Mtiro Sisco amefariki dunia jana katika hospitali ya Aga Khan alipokuwa akipatiwa matibabu. Kwa mujibu wa mdogo wa marehemu Adabu Mtiro, aliambia Mtanzania jana kwamba mazishi ya kaka yake yatafanyika kesho saa 7 mchana katika makaburi ya Kisutu, Dar es Salaam. Alisema mwili wa marehemu utawasili nyumbani kwake Mikocheni na majira ya saa 5 asubuhi kisha kufanyiwa kisomo kuswaliwa na baadaye kuelekea makaburi ya Kisutu kwa ajili ya mazishi. Taarifa zaidi kwenye gazeti hili Mtanzania unaweza kuzisoma zaidi. TALGWU yaibua mazito haki za wafanyakazi. Taarifa inasema chama cha wafanyakazi wa serikali za mitaa TALGWU kimepinga hatua ya serikali kushindwa kuwalipa nauli za likizo, posho ya usumbufu wa watumishi wa ngazi ya halmashauri ambao jambo ambalo pia ni kinyume cha sheria. Akizungumza jana baada ya kumaliza ziara yake ya wiki moja katika mikoa ya Tanga na Tabora, katibu mkuu wa TALGWU Rashid Mtima alisema hatua hiyo inakwenda kinyume cha sheria na taratibu zilizopo za watumishi wa umma ambao wana haki ya kulipwa nauli ya usafiri wakati wa kwenda likizo. Alisema katika ziara ya mkoani Tanga wamebaini fedha hizo hazilipwi kwa wakati, jambo ambalo limekuwa likiathiri haki za watumishi. Taarifa zaidi zipo kwenye gazeti hili Mtanzania, unaweza kuendelea kuzisoma. Kwenye gazeti lingine ambalo tuko nalo leo ni gazeti la Nipashe ambalo ukurasa mbele pia limeandika mazishi ya karne, mpangilio wa safari ya mwisho ya Ndesamburo haijapata kutokea. Gwajima aliamsha dude, Lowassa ashangiliwa kama mechi ya mpira. Lakini pia askari waliomtoa Mnyika watolewa, mama aua mwanae Dar es Salaam ampiga kisu, ampiga usiku kucha. Gazeti hili la Nipashe limeandika taarifa hizo. Taarifa ikisema zaidi, mkazi wa Kinyerezi jijini Dar es Salaam Olivia Robert anashikiliwa na jeshi la polisi kwa tuhuma za kumuua mwanae baada ya kumpa kipigo cha zaidi ya masaa 10 usiku wa juzi, akimshtumu kumwibia shilingi milioni 1. Kamanda wa polisi mkoa wa kipolisi Ilala Salum Hamdun amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kwamba watu wengine wawili wanashikiliwa na jeshi la polisi pia. Joshua Benjamin miaka 14 ambaye alikuwa akisoma darasa la 7 katika shule ya msingi Ukonga anadaiwa kupigwa usiku kucha na mama yake, huku mamake huyo ambaye baadaye alimfunga kwa kamba kwenye mti nje ya nyumba yake hadi sasa saa 11 alfajiri alipogundulika kuwa ameshakufa. Tukio hilo la mashuhuda walisema jana ilisababisha taharuki kubwa mtaani hapo, kwani baadhi ya wakazi walitaka kumpiga mama huyo kabla ya polisi kufika na kumwokoa. Taarifa zaidi zipo kwenye gazeti hili. Wapiga dili waonywa viwanda vya sukari. Taarifa inasema mwenyekiti wa mradi wa viwanda viwili vipya vya sukari vya Mkulazi na Mbigiri, Profesa Godius Kahyarara ameonya wapiga dili wanaonyemelea zabuni za mradi huo kama fursa ya kupata fedha za ziada kwa malipo ya rushwa, yani 10%. Profesa Kahyarara ambaye ni mkurugenzi mkuu wa shirika la taifa la hifadhi ya jamii NSSF amesema kumejitokeza watu wanaotaka kukwamisha miradi hiyo kwa njia ya rushwa kwa kujipanga kudai fedha za ziada kwenye bei ya ununuzi. Nikimnukuu anasema anapenda wajue katika miradi yote hii hakutakuwa na malipo ya 10% yani cha juu, alisema Profesa Kahyarara, na kuonya ole wao watakaojihusisha na rushwa kwa lengo la kutoa zabuni kwa mtu. Tukikukamata tutahangaika kupeleka taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU ili kupoteza muda, ni moja kwa moja mahakamani. Watu watambue kwamba zama zimebadilika, wakati wa rushwa hauna nafasi. Tuko makini sana na kwenye kutekeleza miradi tutahakikisha kila shilingi ya mwanachama inatumika vizuri na kurudisha faida. Taarifa zaidi zipo kwenye gazeti hili la Nipashe. Kwenye ukurasa wa 4 taarifa inasema mfanyabiashara Yeriko Nyerere amekana mahakamani kutoa taarifa za upotoshaji kupitia mtandao wa Facebook baada ya kusomewa maelezo ya awali katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam. Nyerere akisomewa maelezo yake jana mbele ya hakimu mkazi Wilbard Mashauri, wakili wa serikali Elia Tanas alidai Oktoba 25 katika eneo lisilojulikana jijini Dar es Salaam, Nyerere alichapisha taarifa za upotoshaji kupitia mtandao wa Facebook kwa wapiga kura leo, huku ukikumbuka kifo cha Mwangosi, mateso ya Ulimboka na Kibanda, mateso ya kijana wetu wa JKT. Ukikumbuka haya, fanya uamuzi sahihi bila ushabiki. Upande wa Jamhuri pia uliendelea na kudai kwamba Oktoba 24 mwaka 2015 katika eneo lisilojulikana pia Dar es Salaam, Nyerere alichapisha taarifa za upotoshaji kupitia mtandao wa Facebook kwamba taifa la Tanzania kuanzia siku hiyo halihitaji amani, linahitaji haki tu. Taarifa hizo unaweza kuzisoma pia kupitia gazeti hili Nipashe. Kwenye gazeti Tanzania Daima ukurasa mbele limeandika viatu vya sita vya Mpwaya Ndugai, wadau wa hofia mitutu kuingizwa bungeni, wamtaka spika awe mtulivu lakini pia awe mvumilivu, ndugu wasusa maiti kwa siku 22, Moshi ya zizima kuagwa kwa Ndesamburo, Mdee Bulaya wapigwa mvua ya ajabu bungeni, majeruhi Lucky Vincent waanza masomo, Yanga SC yatangulia nusu fainali. Gazeti la Tanzania Daima limeandika hivyo. Gazeti Uhuru lenyewe ukurasa mbele limeandika Ndugai Bulaya Mdee wameshindikana, Wapewa kibano kwa utovu wa nidhamu kutohudhuria vikao vyote hadi mwakani. Kuwait atoa bilioni 110 za ujenzi wa barabara. Taarifa katika ukurasa wa 4. Ni askari walioshindwa kazi bungeni watimuliwa. Taarifa hii kwenye gazeti hili Uhuru. Gazeti Majira lenye ukurasa mbele limeandika Halima Mdee Bulaya wapigwa stop bungeni, wapewa adhabu kutohudhuria vikao vya bunge mwaka mmoja, wapinzani wakwama kwa nusuru. Serikali yaipatia bilioni 209 benki ya kilimo. Balozi Cisco Mtiro afariki. Lakini pia Gwajima Lowassa Sumaye wamshukia Gambo msibani. UVCCM wataka ACT waondoke madarakani Kigoma Ujiji. Ukurasa wa mbele ndo gazeti Majira ndo liko na taarifa hilo. Gazeti la Uwazi lenye ukurasa wa mbele limeandika kuagwa Ndesamburo ni historia, kama ambavyo imeandika kwenye gazeti hili ukurasa wa mbele pamoja na picha ambazo zimewekwa kwenye ukurasa huu gazeti hili la Uwazi. Lakini pia kwenye ukurasa wa nyuma kuko na picha kama ambavyo zimeandikwa kwenye ukurasa huu wa nyuma gazeti hili la Udaku, gazeti la Uwazi. Gazeti la Bingwa lenye ukurasa wa mbele, gazeti la michezo limeandika Niyonzima Msuva ngoma safi, Simba Mzee Yusuf amvua cheo mkewe Leila kuoa mlemavu, siri ya kifo cha kiungo Cheick Tiote. Lakini pia Gadieli Michael Poa Yanga Jangwani watinga nusu finali SportPesa Super Cup, Rondo ameaga Old Trafford, ni taarifa iko katika staili ya swali. Lakini pia mashindano ya kuhifadhi Kurani ya Fana Zanzibar, Bale Griezmann waigomea rasmi Manchester United. Ukurasa wa nyuma gazeti la michezo ili Bingwa limeandika Bale Griezmann wagoma rasmi kwenda Manchester United, Hazard nje msimu ujao, Conte akataa likizo ajifungia geto, Buffon ajipa nafasi ya mwisho UEFA, ubingwa wa UEFA. Hili ni gazeti la Bingwa. Gazeti Mwanaspoti lenye ukurasa wa mbele limeandika Lwandamina taja mashine 7 mpya. SportPesa leo Jumanne Simba wanakutana na Nakuru saa 8 mchana uwanja wa Uhuru. Rasta Simba mchimba biti Shabalala. Lakini pia Azam ya mchomoa striker Yanga. Ukurasa wa nyuma gazeti la Mwanaspoti limeandika Masta Madrid waogelea pesa. Hili ni gazeti Mwanaspoti kwenye kurasa hizo za mbele. Naam, uchambuzi wa magazeti ya leo unakamilishwa na magazeti ya kimichezo kutoka AyoTV na millardayo.com. Taarifa zaidi unaweza kuendelea kuzifuatilia kupitia kurasa zetu za Facebook, Instagram pamoja na Twitter kupitia jina la Millard Ayo. Lakini pia usisahau kusubscribe kupitia YouTube channel ya Millard Ayo kuweza kuzipata taarifa zote hizi kila wakati zinapotufikia. Mimi ni David King, hii ni AyoTV.